Leo. Leo unataka nini? Kwa hiyo maamuzi yako makubwa yanategemeana na leo. Leo unataka nini? Leo unataka nini? Jana ulipewa hiyo nafasi, leo umepewa hiyo nafasi. Leo unataka nini? Kati ya watu waliofanikiwa kimasomo ni wale ambao wanataka nini? Leo hii unataka nini? Muulize jirani yako, leo unataka nini? Fanya maamuzi leo. Unatakiwa ufanye maamuzi leo. Usipofanya maamuzi leo, kuna mtu mwingine atakufanyia maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kufika wapi? Amua leo. Unataka kufika wapi? Amua leo. Unataka kusoma paka wapi? Amua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa uamue leo. Unataka kufika wapi? Unataka kusoma paka wapi? Maamuzi ni leo. Haleluya.
Amina.
Unataka kuwa nani? Wewe unataka kuwa nani? Unaamua leo. Mimi Bwana nataka kuwa mtu fulani leo. Usipoamua leo, kuna mtu atakuamulia leo yako. Mwambie mwenzako, wewe unataka kuwa nani? Muulize tena, mwangalie. Ngoja nikuulize swali. Kila mmoja anataka mafanikio. Kila mmoja, si ndio hivyo eh? Wewe tafasiri yako kuwa umefanikiwa ni nini? Haya, nyosha mkono. Wewe tafasiri yako ya kufanikiwa ni nini? Nyosha mkono. Wewe tafasiri yako sema kwamba bwana nimefanikiwa ni nini tafasiri yake? Kwa sababu kila mmoja anasema mtu fulani kafanikiwa. Wewe tafasiri yako kufanikiwa ni nini?
Tafsiri ya kwamba nimefanikiwa ni pale ninapofikia malengo niliyojiwekea.
Umefikia malengo ndio. Kwa hiyo umefikia malengo ndio, umekuwa daktari, umekuwa injinia, umekuwa mfanyabiashara, alafu ukawa maskini, unaona? Si umefikia malengo? Wewe ndio tafasiri yako. Haya, mwingine tafasiri yako wewe umefanikiwa ni nini? Kwa sababu usitafute mafanikio. Bwana mimi nataka mafanikio. Tafasiri yako kila mmoja ana tafasiri yake. Unapomuona pale Diamond pale, yeye anasema hajafanikiwa. Anasemaje? Alikuwa anasema hivi, yeye anataka kuwa tajiri wapi? Ndio tafasiri yake. Alafu akiwa tajiri dunia nzima, akiwa tajiri, yeye ndio tafasiri yake ya mafanikio imefanyaje? Je, wewe tafasiri ya mafanikio ni nini? Haya, mwingine?
Tafasiri yangu kwamba mimi nimefanikiwa ni kupata kila kitu ambacho nakihitaji.
Kwa mfano nini sasa?
Kwa mfano labda ulikuwa unahitaji, kwa mfano ulikuwa unahitaji labda upate mtaji ukapata.
Mtaji. Kwa hiyo nikakupa mtaji wa 100,000 umefanikiwa. Haya, kaa. Mwingine? Kaka pale.
Mimi naona tafsiri ya kufanikiwa ni kuishi yale malengo uliyojiwekea. Ni kuyaishi yale malengo uliyojiwekea.
Kuyaishi malengo. Kwa mfano ya
malengo yako sasa. Kwanza malengo yako.
Sema sasa kwa mfano tukuone jinsi ulivyo.
Sawa, kwangu ya kwangu.
Kwa sababu inafika kipindi tukiwa darasani tunadanganyana. Nasema mimi nataka nifanikiwe. Mwenzako kuwa na chumba na sebule kafanikiwa. Na maji yanateremka tena anajisikia vizuri. Mwenzako kupata kazi amefanikiwa. Sikiliza nikwambie, kuna mtu hangaiki na wani kama ya kwako, wani ya tatu hangaiki nayo, wani ya saba hangaiki nayo. Mwenzako akipata division 3 anasema basi nimefanikiwa. Ndio maana ajishughulishi, asomi kama wewe. Wakati mwingine anacheza dansi kama anavyotaka yeye, kwa sababu mwenzako anajua kabisa. Yaani haujawahi kumuona mwenzako, yaani nikipata D tu ya mase, naenda kutoa sadaka kanisani.
Kwa nini? Ndio tafasiri yake. Haya, wa mwisho tafasiri yake. Sasa tuna watu wengi sana hasa Tanzania hawajui kitu wanachotaka. Hawajui kitu wanachotaka. Mwambie mwenzako, hebu mgeukie jirani yako, wewe unataka nini leo? Ukitaka ujue sasa huyo mtu ajui nini anachotaka, tutoke naye out, alafu aulizwe unakunywa soda gani? Unajua anachosema? Yoyote. Sasa kama huyu hajui hata soda anayotaka, unafikiri atatimiza malengo yake? Eh? Yaani wewe unakunywa soda gani? Isipokuwepo hiyo soda haunywi. Ipi? Yaani kuna dogo hapa Pepsi twende. Coca-Cola twende. Mirinda twende. Fanta, yaani soda zote mpaka Kemikola twende. Sasa kama huwezi kufanya maamuzi hayo, unataka niambie wewe, nikikuuliza unataka usomee nini, utanijibu? Hawezi. Kwa maana kuna mtu anaambiwa, bwana sikiliza, tukutane kesho. Saa ngapi tukutane kesho tusome? Ah, mimi niko free muda wote. Yaani uko shuleni uko free muda wote kweli? Kichwa chako kiko vizuri kweli? Mwambie mwenzako kweli, muda wote uko free. Mwangalie usoni kidogo, mwangalie. Hebu jijengee basi karatiba fulani. Mtu anakuambia atuonane kesho kusoma saa ngapi? Saa 4 mwambie hapana, saa 4 sitakuwa na muda. Nitakuwa prep nasoma hivi na hivi, kwa hiyo saa ngapi? Alafu wewe mtajie. Oh, labda tufanye saa 6. Tukutane saa 6 kusoma. Hapo sasa unajua kuamua. Kwa hiyo nini unataka? Wanafunzi wengi hawajui wanachotaka, hawajui wanachotaka. Oh. Mwambie tena jirani yako, unataka nini? Sikiliza kwambie, ubongo jinsi ulivyo na ulivyotengeneza, sikiliza. Kuna msomi mmoja alisema hivi, taarifa huwa tunazichukua sisi taarifa kwa siku. Taarifa hizi ambazo unaziona huwa tunachukua taarifa kwa siku ni kama GB 48 kwenye kichwa chako, ambazo hizo taarifa huwa unazichukua wewe kuzihifadhi ni GB ngapi? 48. Sasa katika hizo GB ubongo huwa inachukua taarifa sahihi. Kati ya taarifa sahihi ni hizi ni mbili. Kitu cha kwanza ambacho ubongo huwa inachukua ni kwamba lengo unalotaka ni nini? Lengo unalotaka, lengo lake ni nini? Ubongo ndio inataka itachukua pale ile taarifa ile, unataka nini? Unataka nini? Alafu kitu cha pili ubongo ambacho inachukua ni kwamba kile ulichokiandika, kitu gani umekiandika? Ubongo hachukui kitu ambacho akiandika. Ndio maana unataka kwa mfano lengo unalotaka kufikia ni nini? Ukitaka ujue hicho kitu utaanza kuona leo tarehe zimeandikwa pale, watacheza Simba na Yanga, si ndio hivyo? Hicho kitu kimeclick kwenye ubongo wako, akitoki. Hata hapa nikikuuliza Simba na Yanga wanacheza lini? Eh? Eh? Unaona? Hilo ndio lengo lako unalotakiwa ufikie kipindi hicho. Kimeclick. Kwa hiyo ubongo tunaulazimisha sisi wenyewe. Hauna lengo ambalo unataka kufikia, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hauna kitu ulichoandika. Unaona mlivyo ni leo mlivyo hapo? Hakuna. Mwangalie jirani yako. Sasa unaandika nini? Mwangalie alivyokika. Wewe mwangalie tu alivyokika. Unaandika nini? Alafu angalia mkao wake, ndio utajua maskini ama tajiri. Yaani mkao tu aliokaa, unajua kabisa huyu hafiki mbali. Angalia tu mkao aliokaa, alipokaa ni kama teja. Inauma lakini nzuri. Na Bwana barikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usipotafuta unachotaka, utatafutiwa kitu ambacho unataka. Mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye Mhubiri 3 aliyepata. Mhubiri 3. Fasta fasta. 3:1.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa.
Hebu simameni wanne wenye Biblia. Mwingine. Mwingine tena. Mwingine. Ashike Biblia mtusomee hapo mpaka ndani. Tunafuata yote msome. Na mwingine mwenye Biblia? Sio tulio na Biblia sasa. Haya tusomeni. 1, 2, 3, sikilize.
Kila jambo kuna majira yake
Wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuokota, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia.
Ongeza sauti. Wakati wa nini? Kuna wakati wa kupenda, wakati
Wakati wa vita na wakati wa amani.
Tayari. Haya, tukae. Sasa hiyo kwa mwanafunzi inatakiwa iwe key point ya kwamba kila jambo na wakati wake. Usipojua, huyu mhubiri anaandika hivyo, anaelewa, anasema kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kuweka akiba, na kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kupenda na wakati wa kufanyaje, wa kuchukia. Anajua. Kwa hiyo kama kila jambo na wakati wake, sasa hivi tuna jambo gani hapa? Hapa tuna jambo gani? Mwambie jirani yako, hapa shuleni tuna jambo gani? Mwambie tena, tuna nini hapa? Mwambie tena, hapa tuna nini? Sasa hapa jambo letu kubwa lililopo ni kusoma. Ni kusoma. Hakuna jambo lolote.